Yes, mambo inazidi kuchemuka, mambo inazidi kuwa noma. Nao niko hapa kusema yale nimeona na itabidi Okay, my good friends, umeona huyo, the man is very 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 romantic, lakini marafiki, that's why I always say that you need to, unafaa uangalie yule unakuwa rafiki yako na yule afai kukuwa rafiki yako, unaona. So niko hapa kwa dakika 2.5, only 2 minutes and some 2 minutes and a half. Nasemanga mimi hivi, kama unakuwa unataka rafiki, rafiki mzuri, hata kufundisha kukunywa pombe, yeye anaenda na wewe pale mahali watu wanakunywa pombe, anakuwekea mingi, yeye yake anaongeza maji mengi yako, lakini aongezi maji, hata kama ni maji anaongeza maji kidogo, alafu wewe ndiye unakuwa unalewa sana kushinda yule, kushinda yeye, unalewa kushinda yeye. Sasa mtu kama huyo usikuwe naye rafiki. Usikuwe naye rafiki. Alafu usikuwe rafiki na mtu ambayo yeye akufundisha, yani hawezi kuambia kitu nzuri. Yeye kazi yake ni kuambia, tuende tukunywe pombe, tuende tuibe leo wapi, tuende tuchukue ile, tuende tufanye hivi, mambo mbaya mbaya. Yaani akwambia vita they don't add up. Unaona, something like that. So rafiki kama huyo don't dare. Sasa hawa vijana, huyu jamaa mzee anasema ni kama, I'm very sure hawa ni watu ambao wamejua mtoto yake, hawa ni watu ambao wamemjua vizuri, na hawa ni watu hata wamejua mama ya mtoto ni nani. Yes, amejua hadi mama ya huyo sis, Shas, sijui anaitwa sis, I don't know. C, ndio anaitwa C. Huyu msichana anaitwa jina gani? I don't know the name. So huyu mzee ni kama ameuza mtoto yake na pombe. Yeah. Amepea pombe kule glass moja, akapeana mtoto yake. So inamaanisha hata huyu mtoto ni kama amelazimishwa, amechukuliwa na nguvu. Kwa sababu ile nikiangalia ile siku wakati Njagi alikuwa anaweka yule msichana kwa box, the girl was very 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 much strict. Hakukubali haraka haraka. Alikubali tu akisikia ile mambo ya 25,000 ndiye alikubali. Lakini kwa hii sasa nasikia huyu mzee anasema vijana wengine, kuna kwa watu wengine ni kama alilazimishwa. Unaweza pata hata ameuza msichana yake na 1000. So huyu msichana mahali yako ako mahali ambayo amelazimishwa kukaa, hajaenda freely. Hajaenda freely. That girl ako mahali amelazimishwa kuenda kuishi ama kuenda kukaa. Do you want to tell me bibi yake hajui? Na why is it that huyu mzee alifukuza bibi yake na wale watoto wengine? Na wewe mzee, mimi wacha nikwambie, mwenye anakunywa pombe hakuna siku atadanganya, adanganyangi. Anasema ukweli, anaropoka kila kitu. Who came